Na anytime nikiona wachezaji wakicheza nini kwa kiwanja, mimi na feel kale connection, na feel ile Otuoma alikuwa hapo. So nikawaambia nataka kupatia wachezaji wote wanacheza hii kiwanja kitu, na tafadhali hao wachezaji wapate kitu yenye nitawacha hapa. Ndio hii. Hao vile nili unaona? Ndio hao makochi. Au ni makochi wawili. Au ni coach wawili. Sijui hiyo team, sijui anything, siwajui. But tulipita tu na Bansi tukaona wachezaji wanacheza. Nikaita au makochi wawili, nikaongelesha na wakanijua. Wakaniambia yenyewe Otuoma alikuwa mchezaji mkali sana Kenya. Na ndio nimewaambia, nikawaambia ukiona nimesimama na siwajui ni ile tu connection. Hata sikuwaambia kesho, si ilikuwa jana, kesho ni ile siku tunakumbuka pia Otuoma alizikwa. Nikamwambia nataka kuwawachia kitu hizi timu mbili, na tafadhali wachezaji wapate. That's how nili end up nika bless timu mbili. Jana nilisema sina pesa. Niliwaambia sina pesa kwa hii kiwanja jana. But whatever nitaacha, tafadhali patieni hao wachezaji. Nyinyi kama makocha msidandie. Tafadhali patieni hawa wachezaji. Hawa ni wachezaji hawako kwa timu inalipwa. Tafadhali. Hawa wachezaji ni wale wachezaji hawalipwi. Nitaacha pesa mpatia wachezaji. Sitachagua timu moja, nitawapatia nyinyi timu zote mbili. Na hivyo ndo nili end up nikawa bless timu mzima, two teams. Each player alipata pesa yake. That's how nili celebrate Otuoma jana. Imagine. Wakaniongelesha, by the way tunakuonanga TikTok. Kitambo tulikuwa tunakuonanga by the way kitambo nilikuwa Facebook sana. Unaona? Na hivyo ndio jana nilicelebrate.